Bwana shabiki anamwombea tuzo ya Grammy Chris Brown kwenye wimbo wa Residue. Residue ni ngoma ya Chris Brown, ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri sana duniani. Track namba 13 yenye dakika 3 na sekunde 36. Hizi ndizo namba zake zinazoweza kukushangaza zaidi. Spotify wasikilizaji milioni 63 hadi sasa. Billboard imeshika namba 1 Billboard Airplay mara 14, ni msanii wa tatu kufanya hivyo, na namba 2 kwenye R&B Hip Hop Airplay, pamoja na kutokea kwenye Hot R&B Songs Chart, The Mainstream R&B Hip Hop Airplay Chart pamoja na The Hot R&B Hip Hop Songs Chart. Mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, X, Snapchat ni kipenzi cha mamilioni ya mashabiki duniani kote. New Zealand ulipata mauzo yenye thamani ya plaque ya dhahabu. Mashabiki kwenye comment ya YouTube za video wimbo huu ambao Tanzania una trend namba 6 wameandika kwa nini anastahili tuzo ya Grammy kutokana na ubora wake na albamu ya 1111 pamoja na wimbo wa Residues. Tafadhali, mtu huyu anastahili Grammy. Albamu hiyo ya 1111 Residues ni kazi ya sanaa isiyoweza kupuuzwa. Kila wimbo ni mkali na Residue huu ni moja kati ya wimbo mkamilifu kabisa. Moja kati ya mashabiki alisema hivyo. Album ya 1111 Deluxe Sensation pamoja na Residue zimekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy zinazotarajiwa kufanyika Februari 3 mwaka huu 2025. Yes, msanii gani mwingine ambaye tunaweza tukamwombea tuzo ya Grammy huko nchini Marekani kutoka hapa nyumbani Tanzania? Dondosha comment yako hapo chini niandikie. Mimi naitwa Kate the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.